Tatu wanaoishi katika vijiji vitatu ufuoni mwa Ziwa Turkana wanahitaji msaada wa dharura baada ya kupoteza makao yao. Hii ni baada ya Ziwa Turkana kufurika na kuingia majumbani mwao. Shule nne za msingi na makanisa kadhaa pia yamefurika. Ziwa Turkana linafurika huku kiangazi kikali kikishuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya Turkana. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Ndio hali halisi inayoshuhudiwa mjini Kalokol ziwani Turkana. Maeneo haya yalikuwa makazi ya watu lakini sasa yamefunikwa na maji. Walioathirika wakishindwa la kufanya, wamesalia kutafuta hifadhi kwingine kama wakimbizi.
Hii maji imetufanya tumerudi nyuma tangu maji yaanze mpaka na wakati huu, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Kama sasa nikiangalia huku, nilikuwa nikiishi hapo, nyumba ndio hiyo imebaki huko, kwa sababu tulikuwa tukihama, tunaenda tunajenga, maji nafika, tunajenga, tunang'oa nyumba, imetushinda sasa. Nyumba imebaki kwa maji, tumeshindwa mahali pa kwenda.
Ndani. Ila la kustajabisha ni kuwa ziwa limejaa ilhali eneo la Kalokol linashuhudia hali ya kiangazi. Tunampata Joseph Emejen akijaribu kuokoa mali iliyosalia ndani ya duka lake.
Hapa tumejaribu kuokoa manyumba, tulianza kitambo huku tukasonga tukakuja mpaka tena hapa, maji ikatupata hapa. Tumekuja saa hii maji imeingia hapa. Hapa nimeong'oa chemist. Hapa ndio ilikuwa duka yetu, tulikuwa tunajisaidia maisha. Sasa saa hii tukaamua tunang'ong'oa na tunahama, tumeshindwa mahali pa kwenda.
Ziwa Turkana linategemea asilimia 90 ya maji yake kutoka mto Omo ya Ethiopia na asilimia 10 kutoka Turkwel ya Kenya. Wakazi wanasema iwapo hali itaendelea hivi, madhara yatakuwa makubwa zaidi.
Hii maji inakimbisha watu from one place to another. Inakimbia kama pikipiki, hata imeshinda pikipiki, ni kama ambulance. In fact, my four institutions or five institutions of ECDs, they are emerging with this water. The first institution is Natre, Daraja, Natole, Loro, Impresa, Naremet, maji yote imebeba. Sasa we are suffering. Sisi hapa tunaumia. Sasa tumeshindwa sasa, msamaria mgani tunampata aweze kusaidia hizi mashule. Juu maji saa hizi si ati iko mbali saa hizi. Maji imekaribia sasa town kwenyewe. In the next 1 or 2 months itakuwa imefika town.
Mashirika ya kutoa msaada wa dharura yametakiwa kufika maeneo ya Ziwa Turkana na kuokoa hali, huku taswira sawia ikishuhudiwa Nachukui, Lowarengak, Kataboi na Kerio.
A number of schools, almost 3 schools, water has been submerged in the schools, so we don't have learning going on because now the children have moved to other places.
Kutoka Kalokol fuoni mwa Ziwa Turkana nikiripotia runinga Citizen, mimi ni Cheboit Emmanuel.